Kwanza nitoe tahadhari kwamba hapa tulipo tuko pabaya. Bahati mbaya hamjui. Na ni kweli hamjui kwa sababu hamjaingia bungeni. Hapa mlipo tulipo ni pabaya. Bunge hili la mwezi Februari tangu uhuru mabunge yetu yametabirika siku zote. Pamoja na katiba yetu kuwa mbaya, kuna mambo muhimu ambayo katiba yetu inayasema na yameendelea consistently kuwa mazuri. Mojawapo ni kutabirika kwa vikao vya bunge. Nyie mmeshawahi kuona kikao cha bunge kimekosekana Februari? Na kinajulikana kinaitwa lini? Jumanne ya mwisho ya mwezi Januari. Kina flow kwenda Februari. Bunge pekee ambaye kidogo ina utata ni bunge la mwezi Aprili, kwa sababu Easter huwa haitabiriki sana. Bunge la budget linajulikana linakaa sio kabla ya tarehe 20 Juni. Inajulikana kwenye katiba miaka yote, rudi nyuma, hesabu mpaka nyuma huko. Bunge la Oktoba linakutana Jumanne ya mwisho ya mwezi Oktoba tangu uhuru. Hilo la kwanza, kutabirika kwa vikao vya bunge. Lakini la pili, bunge la Januari Februari ni bunge la sheria, ni bunge la kutunga sheria. Wiki hii mmeona mswada wote wa sheria? Mmeona? Najua nyinyi hamkuwa mnaujua kwa sababu si kosa lenu, sio wabunge. Lakini bunge hili ni bunge la kutunga sheria. Kwa hiyo serikali inatakiwa iwasilishe miswada ya sheria au miswada mipya au miswada inayorekebishwa, kwa maana ya sheria zinazorekebishwa. Lakini rudi nyuma, hata bunge la mwezi Oktoba ambalo kwa kawaida pia nalo la sheria, kulikuwa na sheria. Kwa hiyo tumefika mahali serikali haina tena mwelekeo, haijui tena inafanya nini. Tumedai siku zote kitu kinachoitwa legislative plan. Angalieni kwenye mgogo siku hizi nyewe vijana wako waliojiita hapo wa analog na wengine wa digital. Nyewe wa digital, ingieni kwenye digital yenu, bonyezeni, angalieni nchi nyingine. Tafuteni kitu kinachoitwa legislative plan kwenye bunge. Kwamba bunge, serikali inatengeneza utaratibu, inaleta mwaka huu sheria zipi, mwaka kesho italeta sheria zipi, katika miaka yake mitano ina mpango kamili wa kutunga sheria. Bunge letu hili tangu tumeanza mwaka jana limepoteza direction. Katika bunge la pili la Januari Februari, utaratibu umewekwa, kama sikosei ni kanuni ya 23. Unaweka kanuni ya shughuli zinakuwaje. Kwanza inasema ni shughuli za kibunge, za kiserikali, na baada ya shughuli za serikali inafuata shughuli za wabunge moja moja. Shughuli za serikali alafu inafuata shughuli za wabunge. Kanuni ya 23 na inatoa utaratibu wa shughuli zote kadiri ambavyo zinapaswa kuongozwa bungeni. Na shughuli za wabunge binafsi zinakuja baada ya shughuli za serikali. Bunge hili lote ni shughuli za wabunge tu. Maana serikali haina shughuli. Maana serikali imenyoosha mikono. Hii ni hali ya hatari kwa nchi. Tukilalamika haya tunaonekana tuko wachochezi, lakini tunayajua. Nchi ambayo haina misingi haiwezi kufika mahali. Nchi inafika mahali kwa sababu ina uongozi, na Mwalimu aliweka sawa. Unahitaji uongozi bora na unahitaji siasa safi. Ukipoteza uongozi bora, maana yake kila kitu katika nchi inayumba. Maamuzi yanayumba, utendaji unayumba, au hakuna maamuzi yanayochukuliwa kabisa au yanachelewa. Sasa la pili ambalo nimeliona wiki hii ni wabunge wetu wamejitahidi, na tunapaswa kuwasifu na kuwapongeza, na nawasifu wote.
Mimi sibagui ni mbunge gani, awe ni Kigwangalla, awe ni nani. Wabunge wetu wamekuja na hoja binafsi kwa mujibu wa katiba. Sasa nini tumekiona katika hoja binafsi? Bahati mbaya katika hoja binafsi, tumeanza na hoja ya elimu. La kwanza kabisa tuliloona ni kanuni zilipindishwa kwa maslahi ya kisiasa. Na kanuni zinatoa utaratibu. Pale ambapo jambo limesemwa na kanuni, spika hana mamlaka ya kuiamulia tofauti. Na kanuni ya pili ya tano inampa kweli spika mamlaka, lakini inamweleza mamlaka yake inaanzia wapi. Kwa wale ambao hawafahamu, katika kutekeleza majukumu yake yaliyotajwa katika ibara ya 84 ya katiba, spika ataongozwa na kanuni hizi, na pale ambapo kanuni hazikutoa mwongozo, pale ambapo jambo halikuwekewa mwongozo, na hiki ni kifungu ambacho anapaswa kufuata spika, pale ambapo kanuni hazikutoa mwongozo, hata pale ambapo hakuna, spika hafuati moyo wake, hafuati akili yake, hafuati utashi wake. Anafuata nini? Anafuata basi spika atafanya kazi kwa kuzingatia katiba ya nchi ambayo inatoa uhuru. Mlichokiona tangu juzi ni kunyimwa kwa bunge uhuru. Sheria nyingine za nchi ndio mambo yanamtawala spika kufanya maamuzi. Kanuni nyingine zilizopo, maamuzi ya awali ya maspika wa bunge pamoja na mila na desturi za mabunge mengine yenye utaratibu wa kibunge unaofanana na utaratibu wa bunge la Tanzania. Niwape kazi, wapigeni simu wenzenu walioko Dodoma. Huko nyuma mpaka mwaka 2000 kabla ya kuingia Spika Makinda, na hasa wakati wa Spika Msekwa, kuna kitu kinaitwa kitabu register ya maamuzi ya bunge. Pigeni simu Dodoma kama leo kipo. Register ya maamuzi ya bunge, kwamba kila uamuzi anaoamua spika unaingizwa kwenye register, na sio karatasi, register. Na kila ile register inapaswa kuchapishwa kila mwisho wa mwaka kuwa kijitabu. Na hayo yanatumika sio tu na Tanzania, yanatumika baadaye na nchi nyingine kama sisi tunavyotumia maamuzi ya nchi zingine za Jumuiya ya Madola. Niambieni Tanzania maamuzi gani yanatumika katika mtindo huu? Ni aibu tu. Nchi ambayo huko nyuma ilitegemewa ndiyo nchi ya dira, nchi inayotangulia kutoa mwongozo kwa jambo lolote, nchi yenye misimamo. Leo hatuna mahali popote tunaweza kusimama tukasema bunge la Tanzania. Watakuja, ndio ni kweli watakuja. Bunge letu linatangazwa, mabunge mengi hayatangazwi kwenye TV. Huko nyuma Star TV nao walikuwa wanatangaza sijui imetokea nini hapa, sasa hivi naona imebaki TBC peke yake. Lakini at least linatangazwa. Hilo moja jema. Hilo moja jema. Yako mabunge katika Jumuiya ya Madola bado ni siri. Lakini nimeambiwa kwamba hata hiyo hali ya kutangaza bunge letu tayari wanataka kuifuta kwa sababu wanaona kwamba inajenga sasa kwa wananchi, inaiaibisha serikali. Katika hoja ya elimu, ni nani katika nchi hii atasema kwamba hali yetu ya elimu ni njema? Nyie wote mna watoto au mtakuwa na watoto. Na taifa lolote tegemeo lake ni watoto wake. Waandishi wangu, na nyie mna watoto au mtakuwa na watoto si muda mrefu, Mungu akipenda. Hali ya elimu yetu ni mbovu. Mbatia amekwenda na vitabu, anasema Mheshimiwa Spika, watuonyeshe hawa curriculum inayofuatwa kwenye shule zetu ziko wapi? Waziri anachukua draft. Sio kama mlikuwa mnaelewa kilichokuwa kinatokea. Waziri anachukua draft, anaionyesha ndani ya bunge. Waziri yule alipaswa pale pale kuadhibiwa.
Naibu spika alimlinda. Mbatia anasema Mheshimiwa Spika, vitabu vina makosa. Na alisoma yale makosa. Na mimi jana nimeangalia kitabu cha mtoto wangu. Nimestuka. Sijawahi kustuka hata Mbatia alipoongea mimi sikujua athari yake. Jana jioni mtoto wangu leo anafanya mtihani. Jana nimestuka. Mtoto ameniletea drawing. Na niambieni nyewe waandishi mmefanya biology. Liver inakaa wapi kwenye mwili wa binadamu? Huko chini, sio? Liver ya Tanzania inakaa hapa.
Kwenye lungs.
Kitabu. Sasa baadaye nikashtuka. Mama moja rafiki yetu alikuwa analeta, anauza, hao kina mama wanauza nguo nguo. Sio wanatoa wapi wanaleta. Akatupigia simu. Anataka, anamsalimia mama. Anamwambia mama, sijakuona siku nyingi, lakini siku hizi siko kwenye nguo, nimekuwa distributor wa vitabu. Kutoka kwenye kuuza kanga na viatu unaenda kuwa distributor wa viatu wa vitabu. Simkatalii mama yangu yule mjasiriamali, simkatalii. Lakini najiuliza hivi, hata unapoenda kuuza vitabu si unajua ni vitabu gani? Kwa maana nyingine wanapeanaje hizo kazi? Ukirudi kwenye hoja ya Kigwangalla na ugomvi wote pale ndani, hoja ya Kigwangalla kwa bahati mbaya imetazama tu mfuko, imekazia kuunga mfuko na benki. Sisi wengine tunasema hapana, mfuko si solution. Mifuko iko mingi sana nchi hii, imesaidia nani? Tumeona hata mfuko wa JK wa bilioni 21 umemsaidia nani? Tumesema panua basi kwa makundi mbalimbali. Kuna makundi ya vijana ambao wamesoma, tatizo lao si mfuko. Wakipata mfuko wafanye nini? Wanachohitaji ajira. Na ajira ni fiscal policy. Jibu la ajira si mfuko, ni fiscal policy, ni sera ya serikali inavyowekeza katika miradi mbalimbali. Serikali inayosubiri muhisani aje ndio kijana wake apate ajira, hiyo serikali ni mfulizi. Google hapa, tafuta popote employment policy ya nchi yoyote duniani kwenye Google. Haianzi na wawekezaji, inaanza na fiscal policy, kitu kinachoitwa fiscal policy kimsingi ni budgetary policy, lakini kapelekwa kwa mshabiki. Hoja ya leo ya jana ya Mnyika, waziri amedanganya taifa. Ndugu zangu, mimi nikiwa bungeni tumekopa pesa dola za Marekani 164.6 milioni zilizotumika kwenye kinachoitwa mradi wa China, wa Mchina. Niambieni huko mitaani, nyie mnaishi mitaani, nyie mnapata maji? Mimi nyumbani kwangu ninaishi eneo ambalo kwa lugha ya kawaida ni uzunguni. Tangu Januari mimi sijakutana na tone la maji. Nimewaambia DAWASCO waje wang'oe bomba zao. Spika, naibu spika anapindisha. Sasa kilichonistua zaidi leo asubuhi, spika naye anasema uongo. Kwa wale ambao hamkumsikia, spika anasema waziri jana alisimama kwa mujibu wa kifungu cha 53 anasema Alisimama kwa mujibu wa kifungu cha 53 kifungu kidogo cha 6 che. Lakini waziri wakati anatoa hotuba yake kwenye karatasi aliyowasilisha kwa wabunge alisema anatoa kwa mujibu wa kifungu cha 57(1) che. Document iko bungeni. Spika huyu anapindisha, anasema uongo kwa manufaa ya nani? Na je, spika akifika mahali amekuwa mwongo, ni nini kitafuata katika nchi? Je, spika mwenyewe akipotosha, nini kinafuata katika nchi? Kanuni zote ambazo zimesomwa, sihitaji kuwarudia kwa sababu na nyie mna wenzenu Dodoma. Kanuni ya 57 ambayo ndio kanuni ya msingi, kama kuna mtu anataka kufanya mabadiliko, kama kuna mtu anataka kufanya badiliko, kanuni ya 57 inaelekeza namna ya kufanya mabadiliko. Hoja ikishatolewa ili iamuliwe, inaweza kubadilishwa kwa utaratibu ufuatao. Ziko A, B, C. Ya kwanza A, kuondoa maneno fulani kwa ajili ya kuingiza maneno mengine. B, kuondoa maneno fulani bila kuongeza maneno mengine. Kuingiza au kuongeza maneno mapya. Waziri alitoa hotuba, hakubadilisha hotuba kwa kufuata kanuni. Akaenda kuifuta hoja, sio kubadilisha. Na kanuni inakataza hoja ikishawekwa haiwezi kufutwa. Na kama hoja inafutwa, utaratibu umetolewa, ni kanuni ya 58 kanuni ndogo ya 5. Na naomba niwasomee. Endapo hoja imefikishwa bungeni, mtoa hoja anaweza tu kuiondoa. Mtoa hoja sio waziri. Mtoa hoja anaweza tu kuiondoa hoja yake kwa kusimama mahali pake na kusema ninaomba ruksa kuondoa hoja. Kama mtoa hoja hajafikia hatua hiyo, spika ni lazima aruhusu mchakato uendelee, hoja ife itakapopigiwa kura, kwamba wabunge walio wengi wakisema hatuitaki, hoja hiyo itakufa. Lakini kilichotokea jana, hoja imeondolewa na spika. Ndugu zangu, naibu spika naye kafanya kitu cha ajabu. Panapotokea fujo, kuna utaratibu umewekwa kwenye kanuni. Na ndugu zangu msioelewa, kwa bahati mbaya mimi nilikuwa sehemu ya kutengeneza kanuni hizi. Kwa wale wasiojua, iliundwa kitu kinachoitwa kamati ya Ndugai. Huyu huyu ndiye alikuwa mwenyekiti wetu, na mimi nilikuwa mjumbe kwenye kamati hiyo ya watu 7. Tumezunguka nchi kadhaa ikiwemo Mauritius, ikiwemo Zambia, ikiwemo Uganda, ikiwemo Kenya, ikiwemo India. Tumetumia pesa za Watanzania tukifikiri tunaenda kutengeneza kitu kitakachokuwa kanuni nzuri ya kusimamia bunge letu. Leo mabilioni ya pesa yaliyotumika kutembea nchi nzima inageuzwa na mtu tu kwa sababu hataki kitu fulani. Sasa sikiliza kanuni inasemaje. Kwa madhumuni ya kudhibiti fujo, endapo itatokea ndani ya ukumbi wa bunge na spika ataona kuwa kuna hoja ya kutumia nguvu, basi anaweza kuahirisha shughuli za bunge bila ya hoja yoyote kutolewa au kusitisha kikao kwa muda atakaotaja ili fujo hiyo iweze kudhibitiwa na mpambe wa bunge. Ya pili, baada ya utulivu kurudia, spika atalipeleka kwenye kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge suala ambalo lilisababisha kutokea kwa fujo, ikiwa ni pamoja na jina la mbunge au majina ya wabunge waliohusika na fujo hiyo, ili kamati hiyo iweze kulishauri bunge kuhusu adhabu inayostahili kutolewa. Sasa nini jana kilitokea?
Kwa wale mlioshuhudia jana, wabunge wetu baada ya kuona wamenyanyaswa, huko nyuma ilizoeleka kwamba watatoka nje, wakishanyanyaswa watatoka nje. Hawakujua kwamba CHADEMA tumetangaza mwaka 2013 ni mwaka wa nguvu ya umma, na kwamba katika mwaka wa nguvu ya umma na mkakati nao unabadilika. Kwa wabunge wetu wakawa wameamua kubaki na kusimama ndani ya ukumbi. Kwa spika akachanganyikiwa. Kwa alichotakiwa baada ya kuona hali hiyo ni kuahirisha kikao, na ndicho watu wetu walichokuwa wanasema wanataka kwamba kwa kuwa spika, naibu spika ameshindwa kulitawala bunge, amekuwa na upendeleo, basi naibu spika aahirishe angalau kikao cha bunge, warudi kwenye vikao vya kamati, japo ya kamati ya maadili. Lakini spika alichofanya, aliahirisha, akafuta na hoja. Hoja ya Mnyika ilifutwa jana na spika, sio na bunge. Naibu spika hakupigisha kura, hakuhoji, jambo ambalo ni ukiukwaji wa kanuni. Sasa baada ya kuyasema hayo, yako mengi ambayo ningetamani niendelee kuyasema. Sasa nini tunakisema baada ya haya? La kwanza, dina CHADEMA tunalaani kiti cha spika, kwa maana ya spika, naibu spika na wale wote ambao katika hatua moja au nyingine wameonyesha ubaguzi wa wazi kinyume na kanuni ya 8 ya bunge, kanuni ya 8 ya bunge. Kwa wale msiojua, kanuni ya 8 inataka spika na naibu spika wasiwe na upendeleo wala ubaguzi wa aina yoyote. Na naomba nikisome kidogo. Kwa kuzingatia matakwa na masharti yaliyowekwa na kiapo cha kazi zake na kwa madhumuni ya utoaji wa maamuzi na uendeshaji wa shughuli za bunge kwa haki na bila upendeleo, spika ataendesha shughuli za bunge na kutoa maamuzi kwa haki, uadilifu na bila chuki. Katika siku hizi mbili tumeona wote wawili hakuna uadilifu kwa sababu ni waongo. Tumeona wanaendesha bunge kwa chuki, kwa sababu kitu kikishatoka upande wa pili, kwa sababu wanaona kinaumiza, lazima wakizuie bila kujali kwamba kitu hiki kina maslahi ya watu au hapana. Hawaendeshi bunge kwa haki wala upendeleo wowote, kwa kuongozwa na katiba, sheria, kanuni hizi, kanuni nyingine zilizopo, maamuzi ya maspika wa bunge waliotangulia, na pia kwa kuzingatia uzoefu pamoja na mila na desturi za mabunge mengine. Spika hatafungwa na msimamo utakaowekwa au makubaliano yatakayofikiwa na kamati yoyote ya chama cha siasa kinachowakilisha bungeni. Nitalirudia hilo baadaye nitakapotoa kauli ya pili. Kwa la kwanza, tunataka kulaani kitendo hicho na kuwaalika Watanzania sasa, wakati umefika. Mahali pekee tulipofikiri ni kimbilio la Watanzania pameacha kuwa kimbilio la Watanzania, sasa pamekuwa kichaka cha uovu, udhalilishaji, chuki na ubaguzi. Watanzania ambao wote leo wanajua wenye maji hawafiki asilimia, wanaopata maji ndani ya bomba zao nyumbani kwao wakifika 20% ni bahati ya Mwenyezi Mungu, na kama yanatoka kila siku. Hawa Watanzania unawanyima haki ya kusikiliza hoja na kutafuta mustakabali wa maisha yao. Mimi nimeona kwa macho yangu wakina mama katika nchi hii wakipewa mimba kwenye maji, na nyie labda mtatembea. Mimi nimetembea usiku, nimepiga picha wasichana wakibakwa, watoto wa shule kwenye water point. Nimeona wasichana wakina mama walioolewa wakiingia kwenye mkataba na wabeba mikokoteni wawapelekee maji kwa rushwa, kwa kubadilishana na ngono. Leo bunge ambalo linapaswa kupiga vita hivyo vitu linafanya kazi kwa ushabiki.
Ndugu zangu, la pili, ninatoa mwito kwa Watanzania popote walipo, wanapokwenda sasa kwenye kujadili mabaraza ya katiba. Watanzania popote walipo, watakapoenda kujadili mabaraza ya katiba, wahakikishe spika hapatikani kutokana na chama cha siasa. Spika anayetokana na chama cha siasa ni balaa. Na kuna mifano ya nchi ambayo spika hachaguliwi na chama cha siasa na hivyo hawajibiki kwa chama cha siasa. Kuna nchi zinatangaza nafasi ya spika kwa profession yake. Wanatafuta mtu mwenye sifa fulani, mtaalamu mwenye degree fulani ya aina fulani, kama ni sheria, kama ni sociology, kama ni mtu mwenye human resource, mwenye public relation, anatangazwa, anahojiwa kupitia chombo kilichokubalika. Huyu anasimama, haelekezwi na ushabiki wa chama chochote. Ni lazima ili nchi hii irudi kwenye mstari, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asitokane na chama chochote cha siasa. Wakati tulipokuwa tunaisema ilifikia ilikuwa kama utani tu, watu hawakuelewa kwa nini tunaisema. Ya tatu, kama spika alivyotangaza leo, wanawapeleka wabunge wale waliosimama, na mimi nawapongeza wabunge wote waliosimama jana na waliosimama leo wa vyama vyote vile vilivyosimama. Nimewatambua wabunge wa NCCR Mageuzi, nimewatambua wabunge wa CHADEMA, na juzi walitoka hata wa TLP. Hawa wabunge wote kwa pamoja ninawapongeza ambao wamesimama kutetea maslahi ya nchi, wakaweka maslahi ya vyama vyao. Lakini kwa kuwa mimi na madaraka na wa kwangu, tumewaelekeza wabunge wetu watakapoitwa kwenye kamati ya haki madaraka ya Bunge, haki mamlaka na madaraka ya Bunge, kama alivyotangaza naibu spika, tumewaelekeza wabunge wetu wasiende kwenye kamati hiyo mpaka rufaa zote 10 zilizoko kwa spika zitolewe maamuzi na zitolewe maamuzi ukumbini. Kwa nia msiofahamu, huko nyuma wabunge wetu hawakufika tu walichofikia kwa hasira, kwa jazba. Maamuzi yote tuliyolalamikia yalikatiwa rufaa kwa mujibu wa kanuni. Ni kanuni ya 5, kanuni ndogo ya 4 inasema hivi: mbunge yeyote ambaye hataridhika na uamuzi wa spika anaweza kuwasilisha sababu za kutokuridhika kwake kwa katibu wa bunge ambaye atawasilisha malalamiko hayo kwa spika. Spika atawajibika kuitisha kikao cha kamati ya kanuni za bunge na kulijulisha bunge kuhusu uamuzi utakaotolewa na kamati hiyo. Kwa hiyo spika wetu na naibu wake wamelalamikiwa mara 10 katika kipindi cha ana, mara 10, na zote hizo hazijasikilizwa, kamati haijaitwa. Makinda hataki kuita kanuni, kamati ya kanuni. Kamati ya kanuni ni kamati ya kanuni ya kikanuni, haijaitishwa hata mara moja, na mchallenge atoe hadharani kama aliitisha hii kamati, aliitisha lini? Kwa hakuna sababu ya wabunge wangu kwenda kwenye kamati ya haki kama spika mwenyewe anavunja kanuni. Kama haki haitendeki kupitia vyombo hivyo, basi hakuna sababu ya kwenda. Labda niwachekeshe tu.
Rufaa yangu ya 2019 dhidi ya Samuel Sitta mpaka leo haijatolewa. Najua kisheria itakuwa imefia ndani, lakini labda hamjui hata sababu yake ni nini. Nataka kuwaonyesha uovu katika mfumo wa uongozi wa bunge la Tanzania. Mke wa Samuel Sitta siku hiyo akiwa chief whip alisimama akanipiga point of order. Samuel Sitta akasimama kumtetea mke wake, akaniingiza maneno ambayo mimi sikuyasema. Nikamwambia Spika, sitafuta maneno, nataka nisubiri Hansard. Hansard ilipokuja maneno aliyoniwekea mdomoni hayakuwepo, nikamkatia rufaa. Akaendelea kutumbukia, akasema Dr. Slaa umesema. Mara tatu tukabishana. Nikakata rufaa yangu mpaka kesho. Kamati imekaa, wanalipwa posho, rufaa haitolewi. Ni hela za Watanzania hizo. Ni ufisadi huo. Bunge haiwezi kupiga vita ufisadi kama bunge lenyewe linafanya vitendo vya kifisadi. Sharti la pili, ana Makinda na Ndugai wake na mwenyeviti wake kwa nyakati mbalimbali wameagiza wabunge wangu wathibitishe kauli mbalimbali zilizosemwa ndani ya ukumbi. Na nyinyi ni mashahidi. Wamewataka wabunge wangu, na mnakumbuka kesi ya Lema. Lema akaambiwa ametamka waziri mkuu mwongo, akathibitisha uongo wa waziri mkuu, akapeleka kwa maandishi, ilitolewa hadharani, ilitoka, nyinyi mliiona? Hakuna. Sasa huyo spika gani? Spika aagize hadharani ni sawa na mahakama iagize hadharani, leta kitu fulani, alafu jaji anakaa peke yake chumbani, anakaa na huo uamuzi. Ni mahakama gani ya utoaji wa haki hiyo? Iko kesi ya Opurukwa, na ya tatu kesi ya Lissu ya majaji. Opurukwa alisema DC amehongwa ndani ya ukumbi wa bunge, akaonyesha na picha ya gari aliyopewa DC, akaambiwa thibitisha, amethibitisha. DC amehongwa kuondoa wananchi kutoka kwenye eneo la msitu, wananchi wamehamishwa. Mbunge anapiga kelele, anasema DC wako ili wananchi hao wahamishwe kinyume na taratibu, amehongwa gari hili hapa. Hukumu haijatoka. Lissu amesema kuna jaji wa Court of Appeal, jaji wa mahakama ya rufaa, hana sifa ya kuwa jaji, akamtaja kwa jina. Akaenda mbali zaidi akasema huyo jaji leo ndio anasoma diploma, ndio anasoma degree chuo kikuu huria. Sasa kama leo ndio anasoma degree ya kwanza chuo kikuu huria, amekuwaje jaji? Ili uwe mwanasheria, sio tu jaji, ili uwe mwanasheria nchi hii, sheria yetu inasema sharti la kuwa mwanasheria ni kuwa na degree ya kwanza ya sheria. Na ili uwe jaji, kwanza lazima uwe mwanasheria, tena mwenye uzoefu, kwa sababu ndio maana anaweza kuteuliwa mwanasheria yoyote aliyetumikia kwenye sheria private au ya serikali miaka zaidi ya 10, anaweza kuteuliwa kuwa jaji. Huyu amekwenda kuwa jaji wa Court of Appeal, mahakama ya rufaa. Angekuwa kwenye High Court ningevumilia. Amefikaje mpaka kwenye Court of Appeal? Hoja ya Lissu ameithibitisha kwa majina, hakuna majibu.
Sasa bunge gani tutaiheshimu? Mwalimu alisema Ikulu ni mahali patakatifu, lakini bunge ni mahali patakatifu kuliko Ikulu. Bunge ni patakatifu kwa sababu bunge ndio mwakilishi wa wananchi. Pale ndio wananchi wote milioni 44.9 wa Tanzania wamewakilishwa bungeni na wawakilishi wao tuliowapigia kura. Unapofika mahali bunge linaendeshwa kihuni, utakatifu wote wa bunge unaondoka. Na nimesema wabunge wetu tumewaagiza hawatakwenda kwenye kamati na watakuja na mbinu za kila aina. Kama uonezi hautaisha, watakuja na mbinu za kila aina ndani ya ukumbi wa bunge kuhakikisha haki yao inapatikana. Jana wamesimama na watakuja kila wakati na mbinu ya kila aina. Naomba niwachekeshe. Sikumbuki ni mwaka gani, nikiwa mbunge, alikuja spika wa Kenya. Bwana mmoja nadhani alikuwa anaitwa Wakabalo. Wapagalo au Wakabalo, nani anamkumbuka jina lake? Nimelisahau. Kabla ya serikali hii ya sasa.
Pole Faro.
Akatuambia bunge lenu katika semina ya wabunge, akasema hili bunge ni la wachungaji. Hili bunge ni la wachungaji na mashehe. Mnabembelezana. Mtapata haki yenu kama wabunge ya kuisimamia serikali pale mtakapoanza kutiana ngeu. That was the language from our neighbor Kenya. Na akatualika twende tukaone bunge la kwao. Kwamba bunge la Kenya ni la kusimamia wananchi, sio bunge, sio wabunge si sauti ya serikali. Wabunge ni sauti ya watu. Na mwisho, wabunge wetu tumewaagiza hoja zote zilizozimwa ndani ya bunge, kwa sababu tunatambua ni hoja zenye tija kwa wananchi, ni hoja zenye maslahi kwa wananchi, tutatoka nazo kwenda kwenye mahakama iliyo kuu kuliko mahakama zote nchi hii, mahakama ya wananchi. Hiyo ndiyo mahakama iliyo kuu kuliko mahakama zote, mahakama ya wananchi. Na kwa uzoefu wetu mahakama ya wananchi haijawahi kushindwa. Sasa tukienda kule asilalamike mtu kwa sababu tumekwenda kule kwa kushinikizwa. Asiseme mtu tunachochea. Haki ni lazima idaiwe, kwa sababu kama hupewi haki yako, na nimesema mara nyingi, hata mtoto aliyeko mgongoni hana meno atamng'ata mama kwa fizi, kwa sababu ana njaa na mama hamsikilizi. Nyerere alipokuwa anadai uhuru alisema Watanzania hatuna, Watanganyika hatuna kitu chochote, kwa sababu hawa mabwana wakubwa hatuwawezi. Tunachoweza ni kitu kimoja, kupiga kelele. Na nataka kuhakikishia Watanzania, kelele tutapiga mpaka haki ya Watanzania itapatikana. Tunaomba Watanzania mtuunge mkono, waandishi wa habari na nyie ni sehemu ya Watanzania, mtuunge mkono. Kama kati yenu mwenye maji nyumbani kwake, basi huyo ni yule aliyepata kwa njia anayoelewa. Kama kuna watoto wake wanasoma na anaridhika na kisomo cha watoto wake, basi huyo nafikiri anajua njia zake. Kama kuna kaka zake na dada zake wana ajira, hizi ndizo hoja zilizokuwepo mezani. Na hoja ya Nassari ambayo imefutwa bila hata kuwasilishwa bungeni, baada ya kutimiza masharti yote, Ni kigezo kingine cha ubabe wa Anna Makinda. Anna Makinda anasema imepangwa, imeondolewa na kamati ya uongozi. Nimepitia kitabu hiki, nilishiriki kukitunga kitabu hiki, nimezunguka kwenye nchi nilizotaja kutafuta mamlaka ya hicho chombo. Hakuna mahali popote chombo kile kina mamlaka. Hakuna mahali bunge limeulizwa kama hoja ya Nassari ifutwe. Hakuna mahali popote. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba Anna Makinda kwa kujihalalishia kwamba ndani ya kamati ya uongozi ambayo yote karibu ni CCM, na wote mnajua hivyo, na ndio maana tunasema pale tunapoona kuna CCM wengi, iwe ni kwenye katiba, iwe kwenye mabaraza ya katiba iliyopendekezwa sasa, tuna mashaka kwa sababu dalili zote hizi zinaonekana kwamba pale walipo wengi wanatumia ubabe wao kupitisha yale wanayotaka wao kujilinda. Kamati ya uongozi yote watu 18 karibu yote ni ya kwao. Kwa hiyo ubabe huu tumewaelekeza wabunge wetu, hoja zote ziandaliwe, na ikiwa lazima tutatengeneza vipeperushi, tutatengeneza mbinu zote, tutapeleka hoja zote kwa wananchi kwa utaratibu tutakaoamua wenyewe. Kama nilivyowaambia, mwaka huu ni mwaka wa nguvu ya umma. Hatutasita nguvu ya umma ifanye kazi yake pale ambapo Watanzania watakapoona kwamba wananyimwa haki. Kwa sababu kama wabunge, kama kupitia wabunge mnanyimwa haki, ni wapi sasa mtapata haki? Nawashukuru sana.